Sasa wewe lengo lako la maisha la kuishi tayari unalo, kusudi lako la kuishi tayari unalo, haujaligundua. Ndio maana nikasema kwamba ukikuta wewe bado unamlaumu mzazi sasa hivi, haya yeye ameshapita, amekusomesha, amekuleta hapo ulipo, lakini mwisho wa siku na wewe una jukumu la kufanya kwamba unaandaaje urithi wa wana wa watoto wako. Ina maana mtoto wako yule ambaye atakuita wewe babu, unamwandalia urithi gani? Alafu urithi sio nyumba. Sawa jamani, urithi sio nyumba, urithi ni zaidi ya hicho. Kwa hiyo hayo malengo saba ni ya msingi kila mmoja wetu aweze kuyajua. Uko hapa nikuulize, una malengo tayari yapo? Unaposoma Mithali 16 tutaisoma, inaainisha majukumu yetu na majukumu ambayo sio ya kwetu. Pale imetaja mambo manne katika namna ambavyo unaweka malengo yako: kujua kwa nini unafanya unachokifanya na kujua nini ufanye, hilo ni jukumu lako. Yaani kujua unatakiwa kumiliki au kuwa na fedha kiasi gani na kwa nini, hilo ni jukumu lako. Itakavyopatikana na lini itapatikana sio la kwako, ni la mwenye wewe. Sijui kama nimeeleweka hapo. Kujua kwamba kwa nini unafanya unachokifanya na unafanya kipi, hilo ni jukumu lako. Asilimia kubwa hauwezi ukafanikiwa bila kujua kwamba lazima ufuate kanuni, na kanuni ambazo unazifuata ni zile ambazo tayari tumekwenda nazo. Mithali 13:11 ameandika, mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Hakuna pupa katika kutafuta fedha. Ukikuta mtu anakuletea message ya kwanza amekutanguliza kwamba unapata faida, jikague mara mbili. Lazima ukae chini kufanya tathmini sahihi. Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, yaani shortcut zote itafika sehemu utakwama, lakini bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa. Kusoma fungu la 16 ameandika, kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu.